Oria Tibim. Mimi kwa majina naitwa Oria Tibim. Nashukuru sana mafans wangu kwa mbali ambao mmenitoa na kwa mbali ambao mnaenda na mimi. Natumai kila mtu ako salama salmini, na kama kuna mtu ako inil na kuombea Mungu akupone. Mafans wangu nawaombea sana, kwa sababu kama sio nyinyi siwezi kuwepo. Kama sio nyinyi siwezi piga hizi clip. Nawashukuru sana. So mimi ninataka kusema kitu leo. Jana Ruto alikuwa kwenye interview. So interview ya William Samoei Ruto ilinishangaza na vitu mingi sana. It was not really open. Ruto alidanganya vitu mingi sana. Kwanza nataka kuongelea mambo ya Muturi, Justin Muturi. Ruto alisema vizuri ya kwamba Justin Muturi was incompetent leader. Yani alishindwa na kazi ya kufanya, ya kwamba Justin Muturi alienda akamwambia hii kazi imenishinda. Mimi kwa maoni yangu, I think before Justin Muturi pia alienda kwenye interview akasema ya kwamba hawezi resign, haoni chanzo kuu yenye inaweza mfanya a resign kama CS. Haoni. So tena William Samoei Ruto anatuambia Justin Muturi was incompetent, alishindwa kufanya kazi. Kazi gani yenye Justin Muturi alikuwa anaweza kushindwa kufanya kwa hii cabinet ya William Samoei, kwanza kwa hiyo sekta yenye aliwekwa ya sheria? So mimi nashangaa sana. Nashangaa sana William Samoei Ruto akisema ya kwamba Justin Muturi alishindwa na kazi. Niambie, Aden Duale atawezana na kazi? Aden Duale ataweza kazi? Mtu hajasomea health, amewekwa kwa sekta ya health. Je, yeye atawezana na hiyo kazi? Mtu amesomea vitu za tourist, unamweka kwa health sector. Anacheza na binadamu, anacheza na nini yetu, anacheza na maisha yetu. So Justin Muturi, decision that Ruto makes, Ruto alimekia Justin Muturi decision that Justin Muturi himself did not agree with it. So anasema Justin Muturi alikubali. No, Justin Muturi huko anasema ya kwamba William Samoei Ruto anataka kumtoa ofisini na haoni the reason why anataka kutolewa kwa ofisini. This is why nasema William Samoei Ruto him himself yeye ndio ako incompetent. Kwa sababu alisema vizuri ya kwamba watu ambayo amechagua kama ma CS cabinets ya ma CS anajua very well that wanaweza na wako so competent kufanya hizo kazi, kwa sababu amefanya kazi na hao kwa muda mrefu. Alisema Justin Muturi anaweza chapa kazi mzuri, alikuwa speaker, akakuwa mbunge, anaweza fanya kazi mzuri, amemjua, ni rafiki yake. Lakini saa hii nashangaa tena anasema Justin Muturi ako incompetent, hawezi fanya kazi. So hizo ndio vitu nashangaa sana, hizo ndio vitu mbili tofauti na William Samoei Ruto. Anatudanganya sana, anatuconfuse. So mi nasema Justin Muturi, mi najua hukufanyiwa justice, walikutoa kwa some people interest. Kuna mtu ana control hii government na ako ndani na yuko, ako na anasema yuko. Yeye ndiye anafanya hizi vitu zote. Watu wa mountain watakwi kwa hii serikali. Na ile example ilianza na Rigathi Gachagua. Walimpeach Rigathi Gachagua. Questions William Samoei Ruto aliulizwa. Akasema yeye hajui mambo ya impeachment ya Rigathi Gachagua. Alisema Justin Muturi anasema ya kwamba Justin Muturi alipewa kazi. Eti Justin Muturi hakukuwa na attend cabinet meeting. So mimi nashangaa sana. Kama anasema kweli Justin Muturi hakukuwa na attend cabinet meeting. Tena huku anatuambia ya kwamba Justin Muturi was incompetent. So two things different. So William Samoei Ruto anatuambia vitu mbili tofauti. It means kwa kutolewa kwa Justin Muturi, William Samoei Ruto ako aware na anajua vizuri ya kwamba Justin Muturi yeye ndiye alifanya Justin Muturi afanye nini, atoke ofisini, atoe Justin Muturi, kwa sababu there's a claim Justin Muturi alileta ya kwamba William Samoei Ruto mtoto wake amepotea. So Justin Muturi mtoto wake kupotea, Hakukuwa anataka aseme eti kwa sababu kwa serikali. Mimi nikose kusema eti mtoto yangu amepotea na niko kwa serikali, so familia yangu tu iharibiwe ikose kukua standard eti juu niko kwa serikali. So nawatetea nini? Niko hapo nafanya nini kama mtoto wangu anaweza potea kwa serikali na mimi niko hapo sasa sitaki niongelee. So hizo ndio chanzo kuu ya Justin Muturi kutolewa. Cause mi naelewa sana watu wa Mountain wanakuanga na umoja. So hiyo umoja yenye walikuwa nayo ndio maana inafanya na wanatolewa kwa. Okay, atuambie reason ya why Ndindi Nyoro was removed. There's no reason at all. There's no reason at all. Ndindi Nyoro ni mchapakazi. Ndindi Nyoro anachapa kazi. Mbunge wa Kiharu. Enda Kiharu constituency, amechapa kazi. Lakini unapata anatolewa kwa hii kwa nini? Kwa budget ya budget committee chairman. Kwa sababu gani? Wataki watu wa Mountain kwa hii serikali yao. Hawataki. And that is the fact. And that is the truth. Hawataki. So mi nataka kuambia watu wa Mountain wajiunge, wajipange pa sawa sawa. Hao ndio wenye economy ya hii Kenya. Hao ndio wameshikilia economy ya hii Kenya. Hao ndio wenye biashara hii Kenya. Angalia mtu kama Jimmy Wanjigi. Jimmy Wanjigi is a leader. Mtu amefanyia economies. Amesema vizuri ya kwamba Kenya kunanga deni yenye tuko nayo, tunachezewa, tunapimwa akili. Na watu kama hao wakitokelezewa wanasema wanafinywa, wanashikwa, wanapewa bill mingi. Angalia Jimmy Wanjigi is the first Kikuyu kutoa 10 million cash bill. Alitoa cash bill alitoa. So mimi naambia watu, these people fears you. Au watu wanaogopa jamii ya Wakikuyu. Na mimi nasema without fear of contradiction ya kwamba jamii ya Kikuyu ndio watu wanapiganga kura in large number. Jamii ya Kikuyu ndio wako large sana for on terms of voting, wanapiga kura kwa umoja na kwa undugu, na wakiamua na kupeleka wanakupeleka. Wanakuanga na msimamo, wakisimama na mtu watakupeleka, watakupeleka, watakupigia kura. Hizi zingine wani kelele tu. Na Kambas pia wanapiga kura sana. So mi nasema kwamba hao watu wanataka kudo away with Mount Kenya politics, and I don't think this will happen. If this will happen, I don't think so. Wanajua nguvu ya watu. Wanajua nguvu ya watu. That's why unaona wako sana na pressure na hao watu. This is why I'm telling people of Mount Kenya, come together. Come together, join your hands and fight your fight. Fight a war that you will succeed. Fight a war that you know very well that this war, I'm going to win it. So I'm wishing all the Mount Kenya people all the best. They removed you in this government, but I know you will still perform. You will still reform. Thank you very much. If you haven't subscribed, subscribe, share, comment, and like.